Wewe dogo, njoo hapa.
Na ndogo, nenda kwenye ponti nitakuwasha makofi.
Wewe ni ndogo tu.
Alafu wewe nitakupiga wewe dogo wewe.
Jaribu uone.
Shenzi wewe, unataka kunizoea wewe.
Naona unijui, nitakuonyesha leo.
Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi.
Dada, naam na maembe.
Nenda ukachuma tunapofuataga, usichelewe.
Ah, dada.
Huyu si ndo Halima? Ngoja nitamuonyesha.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu yuko wapi?
Uko town.
Unaweza ukanitembelea rafiki yangu?
Ah, sawa.
Tangulia sasa.
Mimi na wewe nani mwenyewe?
Mimi.
Kwa nini sasa unanitanguliza?
Tangulia tu kidogo.
Unanishika hivyo?
Amna, nilikuwa naangalia umesuka vizuri.
Alma! Alma! Wewe mtoto vipi?
Kwani mimi nikufanya nini?
Una mtu asiyejua kwa mchawi? Wewe dada una roho mbaya.
Wewe naye nyamaza, siongee na wewe.
Wewe mjinga nini?
Kama mimi ni mchawi, wewe ni mwanga. Subiri nitakuonyesha.
Kaonyesha ujinga wenzio. Hebu naye twende. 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 Twende haraka. Mimi sitaki.
Atakaye namzoea namuwasha makofi tu. Mwendo.
Mambo vipi?
Safi, ratiba zinaendaje?
Vizuri. Vipi kuhusu kazi? Bado zipo?
Kiukweli kazi hazipo kwa sababu Nimelima mahindi yangu, cha maajabu yameliwa na wadudu.
Kwa nini?
Nauliza kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, Kioo cha wewe nani? Wewe ni nani? Unaua wasio na hatia, unateka wasio na hatia. Kioo cha kichawi, hivi wewe nani? Wewe ni nani? Nauliza wewe Juma na kioo cha hivi kina siri
Dogo, mambo vipi? Samahani, mi ni mgeni, nilikuwa naulizia barabara ya kuelekea Kahama, labda unalijua.
Ndio, naijua.
Na kioo cha kichawi hivi kina siri gani? Hivi na kioo cha kichawi hivi kina siri ae ae, kioo cha kichawi. Kioo cha kichawi, mimi nashangaa tunaishi bila amani mitaani, watoto wanatekwa hovyo hovyo. Hivi mwenyekiti uko wapi?
Mwa nyumbani sasa, mdogo wangu.
Eh,
Kofia umenunua shilingi ngapi?
Tumekuchagua kwa ajili ya kutusaidia, kumbe kazi yako
Ninunua laki.
Mdogo wewe ni muongo.
kutukopa pesa. Naomba acha huo ujinga, fanya kazi yako
Hapana.
Nywele zako ni nzuri.
ya mwenyekiti, tusaidie sisi wananchi, ujue kwamba sisi wanyonge tuna.
Eh.
Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, Nyanda Juma Media TZ Studio. Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, Juma na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Idi na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Mimi nashangaa tunaishi bila amani mitaani, watoto wanatekwa hovyo hovyo. Hivi mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti leo utaniambia kwa nini
We mtoto, njoo.
Sema shida yako.
Ah, shida yangu mimi nimekuita hapa. Mimi naitwa Juma. Mimi ndo baba mwenye ile nyumba mnapoishi pale.
Baba mwenye nyumba, nikusaidia nini?
Hata salamu hamna.
Nisalimie kama nani?
Wewe sawa na mdogo wangu tu.
We ishi hapo hapo na mdogo wako hapa. Baba mwenye nyumba, kwa nyumba gani? Nyumba ulisi ndo unatamba nayo.
Lakini
Hebu nipishe.
Alafu watoto wa siku hizi mnadharau sana. Unavyonisukuma hivi, wataka nikupige makofi hapa ukanishtaki. Tembelea China ukaulizie, wananijua vizuri sana. We mtoto. Alafu we mtoto sitaki mazoea, nitakuja nikukandamiza makofi.
Na mtoto hapa. Mtoto uliyemzaa, usiomzaa sawa na mama yako.
Wai basi.
Ja.
Halima wai. Yaani mdogo wangu. Hivi bosi, yani sijui tumuombe hela ya chakula, tukiona shida yoyote tunamwambia. Vipi, mbona unastuka?
Halima yuko wapi?
Kaenda wapi? Halima, Halima, Halima,
Halima, Halima, Halima.
Halima.
Halo?
Halo bosi. Yaani bosi, hapa nipo na shida. Vipi unaweza ukanisaidia? Yaani mdogo wangu kadondoka tu, yani ghafla ghafla, tulikuwa tunatoka huku senta. Yaani kadondoka ghafla tu hata sielewi.
Uko sehemu gani?
Nipo huku chini kama unaelekea senta huku.
Alafu mimi niko mbali kidogo, sijui nikusaidieje.
Bosi, ingewezekana ungenisaidia tu bosi ukaja sasa hivi. Yaani na shida kweli bosi.
Yaani hapa sasa sijui nikwambieje. Yaani niko mbali kidogo, alafu na hapa nilipo na kazi nayoifanya, sijui nitakusaidiaje.
Bosi, kama kuna uwezekano lakini nakuomba bosi.
Ngoja niangalie namna gani kama itawezekana nitakimbia mara moja hapo kuja kusaidia.
Haya bosi, nakutegemea.
Haya bwana.
Haya. Ngoja tumsubirie kama atakuja. Amesema anakuja kama itawezekana lakini.
Pile tumchandaga abongo tumchandaga chakabana pile tumchandaga hello zungusha cheza paka chini basi zungusha hello inama cheza paka chini basi inama hello rombosa cheza paka chini basi rombosa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Huyu amepatwa na nini huyu?
Yaani bosi, tulikuwa tunatoka tu hivi yani senta, sawa. Tumefika hapa ghafla ghafla, tulikuwa mbele sisi. Ghafla tu dogo akadondoka. Sielewi sasa ndo inakuwaje yani. Nimejaribu kuamsha hakuna kitu. Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Mdogo wangu.
Umeumia? Pole.
Pole.
Asante sana bosi. Mdogo wangu, umepatwa na nini? Eh?
Nilisikia kichwa kinauma nikadondoka.
Tawasaidia hapo nyumbani nikachukue 100,000 mpeleke kwenye matibabu, au fanya hivi, nitafute bodaboda hapa nije tumchukue.
Sawa.
Kaeni hapa nisubieni mara moja nakuja. Idi, nakuhitaji mara moja. Kwenye kuongea.
Mkuu, naona unaniita.
Kuna kazi nataka nikupatie. Kuna kijana mmoja anaitwa Joseph. Jana nilimchukua pasipo yeye kujijua. Kuna sehemu nimemhifadhi, unaweza kumfuata mara moja.
Yupo sehemu gani?
Nikuonyeshe.
Kichwa.
Yuko hapo. Haya, fanya fast.
Baba, umekaa hapo unalialia. Baba, umekaa hapo unalia.
Kichwa kinaniuma, naomba unisaidie.
Njoo hapa nikusaidie. Toa mikono kichwani.
Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, Juma na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Idi na kioo cha kichawi, hivi kichawi. Mimi nashangaa tunaishi bila amani mitaani, watoto wanatekwa hovyo hovyo. Hivi mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti, leo utaniambia kwa nini watoto wanatekwa hovyo hovyo?
Mambo vipi watazamaji? Kwa majina naitwa Nyanda Juma Media TZ. Akaunti yangu ya Nyanda Juma Kagoma iliharibika. Naombeni nifuatilieni katika channel yangu ya Nyanda Juma Media TZ. Sasa najua tumeishia hapo kwenye episode ya 3. Tusubirie episode ya 4. Sahau na vichekesho tunafanya.
Tung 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 sahur.
Ukikaacha kamisi kanaanza kusema, kaka ulikosa nini kwangu mpaka ukaniacha? Kamesahau kuwa akana tako. Dada, choma sindano ya kuvimbisha matako, utapitwa na gari la mshahara. Mwijaku, punguza uchawa. Sawa? Wewe hapo ni chawa tu wa Harmonize. Cha maajabu unaanza kuambia wenzio kwamba eti unaanza kuambia kuwa eti hawana pesa. Acha uchawa boga wewe. Hivi nyiwe wauza majeneza, hivi na nyiwe kama mnatamani siku moja kuja kutajirika? Ah, mimi kwa wale mnaofanya kazi kwenye maduka ya jumla, nataka niwashauri bure. Jitahidini kila siku wewe mnapiga ganja ya shilingi 10,000 kila siku. Kwa staili hiyo mtatoboa mapema. Kalieni ujinga, mtazeeka bila kitu. Ganja unapiga 500 mtoto wa kiume. Makomediani mmekuwa wengi sana TikTok, naombeni pungueni basi. Pungueni wengine mkalime. Mtu akipata tu simu anakimbilia tu kwenye kuchekesha. Jamani, nendeni mkalime. Ndio maana mmeanza kuiba.